Sasa kulikuwa na kitu ambacho hapa katikati tuna maelekezo tulipata na serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu, lakini pia kilio kilichotokea kutokana na msiba mtoto mdogo ambaye Asimu aliweza kuchukuliwa baadhi ya viungo na nini. Ni ukatili ambao kwa kweli si tu kwa watu wenye albino, lakini haukubaliki kwa Mtanzania yoyote. Sasa nimesema Zungu awe ni mfano wa vijana wenye changamoto ya albino na wengine tunaopaswa kuwalinda kwenye mkoa wetu wa Arusha kwa wivu mkubwa, ili waje walete matokeo chanya kwenye ufanisi wa kazi zao. Alinisimamia siku moja namna alivyokuwa anafanya kazi ya ukondakta, lakini mama yake akiwa anauza pale soko la Kilombero.
Kilombero.
Hasa hapo alipo naye anamjengea nyumba mama yake kwa kazi anayofanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tukiwatengenezea mazingira mazuri, wana uwezo wa kurudisha pia kama ambavyo sisi tunavyorudisha kwa wazazi wetu tunapofanikiwa. Nitamani tu msikie, nafikiri mmeelewa hata uwezo wake wa kufikiri unavyotofautiana. Na baadaye tutaandaa kongamano kubwa ambalo yeye ndio mratibu wake, ili tuweze kuibua vipaji vya vijana walioko kwenye mazingira tofauti tofauti, wakiwepo na wenye changamoto ya albino, alafu tuwakuze wafike mahala ambako tuwe nao wengi wakina Zungu wanaweza kuwa inspiration kwa watu wengine. Sasa hivi akirudi mtaani kwao anaheshimika, au uongo? Heshimika, na siku akimuona mpaka akiwa na driver, sasa anakaa nyuma, driver ndo anaendesha, ndio heshima inazidi kuongezeka. Wanataka kugombea udiwani? Lakini ni kijana mzuri, anafanya research nzuri, ni ripota mzuri na ana mawazo mazuri. Nitamani tu kwamba niseme tuwalindeni hawa vijana, tuwalinde hawa watoto na tuhamasishe jamii yetu iachane na mila potofu za kutupa watoto kwa sababu wamemzaa na changamoto, au kuwatenga wakina mama wanaozaa watoto wenye hizo changamoto. Na sisi wakina baba tusiwakatae watoto. Ukimuuliza Zungu hapa anaweza kukupa story ya upande mwingine ambayo kidogo inaumiza, lakini leo ni faraja. Kwa hiyo wakina baba tusiwakatae watoto, wakina mama tusiwatupe watoto, na jamii tusiwatenge. Mnamwona Amoni Mpanju yule. Amoni Mpanju sasa hivi ni naibu katibu mkuu Wizara ya Sheria na Katiba, lakini haoni, ila ni msomi mkubwa tu. Haiko maendeleo ya jamii sasa hivi. Lakini tuna dada yetu mmoja ambaye mimi nikiwa kiongozi wa mkoa kule nilikuwa namtumia kusaidia kuandaa mikutano ya watu wenye ulemavu. Ambaye sasa hivi naibu waziri Wizara ya Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Subira yule. Nafikiri Subira kama sijamkosea jina lake. Umi. Sasa tusiwakatae na kuwakimbia na kuwatupa na kuwatenga. Tuwatengenezee mazingira mazuri ya kuwawezesha ili waweze kufanikiwa na kupiga hatua. Nitaka tu hilo wakusikie na wakufahamu ya kwamba wewe tunakulinda kwa wivu mkubwa. Alikuwa anawatania wenzake, unajua mimi mkono wangu thamani yake ni kubwa sana. Zungu bana. Ambia watu msinione hivi mimi hapa. Mimi hapa ni na mgodi unatembea huo. Sasa sisi kama mkoa tutaendelea kutoa ulinzi na makamanda mwafahamu hao watu wanakaa wapi, wanaishi vipi, jamaa zao wa karibu, ili kuhakikisha hata wakiona kuna dalili ya changamoto, kuna sehemu wanaweza wakakimbia wakatoa taarifa mapema zaidi.